Leadership in the church or ministry is not about titles or occupying positions. Leadership in the church or ministry is not about titles and occupying positions or the front seats. Leadership is a calling to serve God and his people. Leadership is a calling to serve God and his people. Tunamtumikia Mungu na tunawatumikia watu wake. Haleluya. Tumeitwa, ni wito wapendwa, Mungu amekuita. Usione ni jambo dogo kwamba Mungu amekuteua kuwa usher, kuwa mwimbaji, kuwa deacon, kuwa intercessor, whichever capacity you're serving, ni Mungu amekuita, amekuchagua umtumikie Mungu na uwatumikie watu wake. Leadership is a calling to serve God and his people. Leadership is work. Leadership is work. Work. Na sio kazi tu ya jina. It is noticeable and great responsibility. Ni kazi inayopaswa kuonekana. Ni kazi inayopaswa kuonekana. Uongozi ni kazi ya kuonekana. Sisi tukisema unajua tunafanya kazi, tunafanya kazi. Unafanya kazi gani? Mbona hatuoni impact ya kazi yako? Kiingia huku saizi kuna mashimo zimejaa maji. Unadhani viongozi wetu wanafanya kazi vile inafaa? Inafaa ionekane. Tukiona lami tunajua kiongozi amefanya kazi hapa, MCA amefanya kazi hapa, governor amefanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saizi kumejaa maji kila mahali, kila mahali, masiweji hazibebi, madrainage hazifanyi kazi. Tunajua hapa kuna mtu amelalia kazi. Kweli uongo? Kweli uongo? Vile vile pia tukiingia kanisani, ukiingia kwa any ministry, ukiingia tu, ukiangalia tu 1 2 3, unaweza jua hapa viongozi hapa wanafanya kazi, ama viongozi hapa ni watu wenye titles na nafasi na hawafanyi kazi. Unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tu kuingia tu ukiangalia hivi, unajua hapa viongozi hapa wamelala. Viongozi hapa hakuna viongozi hapa. Alafu nashangaa hiyo kanisa iko na viongozi, iko na deacons, iko na nani wako hapo, lakini kazi yao. Salimia mwenzako, muulize kazi yako, kazi yako mpendwa, kazi yako. Unajua hata mbinguni Biblia inasema kazi yako itafuatana na wewe, matendo yako yatafuatana na wewe. Mwalimu wa Sunday school, kazi yako ni gani? Maana watoto wakija nyumbani tunaulizwa, what did you learn? We just danced, we just sang, hakuna kitu umefundisha. Mwaka imeisha, watoto hawajajua vitu very basic teachings, hawajajua, hawajashika. Mwalimu, kazi yako ni gani? Kiongozi wa worship team, nyimbo zile mnaimba zimezeeka miaka yote, ni zile zile tu, zile zile zimezeeka. Kazi yako hatuioni, hatuifeel kazi yako. Kazi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Leadership is work. Mwambie aliye karibu na wewe. Mwambie karibu na wewe. Leadership is work. Noticeable work. Kazi ya kuonekana. Yes, tunataka tuone kazi yako. Tusikie impact ya kazi yako mpendwa. Kiongozi wa wazee, tuone kazi yako. Si tu wazee wanapotea church na uwafuatilie, hata you are not aware kwamba wazee, kuna mzee alipotea church miezi 3 hakuji tena. Mpaka pastor ndo anakuita, na kwani mzee fulani aliendaga wapi? Unajua wewe hujui. Wewe ni mtu wa home cell, unasimamia home cell, na home cell zinakufa. Nini mbaya na wewe? Kazi yako ni nini? Leadership sio title. Leadership sio kukaa tu kwa nafasi.
Leadership is work. It's a great responsibility. Numbers 16 verse 9. Numbers 16 verse 9. My God. Usichukulie kitu kidogo. Usichukulie kitu rahisi. Oh, hallelujah. Numbers 16 and verse 9. My God. Is it a small thing to you that the God of Israel has separated you from the congregation of Israel to bring you near to him, to do the work of the tabernacle of the Lord, and to stand before the congregation to serve them? Wewe unaichukulia ni kitu ndogo ya kwamba wewe ni kiongozi wa home cell, wewe ni deacon, wewe ni usher, wewe umepewa nafasi ya kutumika kwa nyumba ya Mungu. Mungu amekutenga kutoka kwa watu wote hao, akakuleta karibu naye, akakuweka usimame mbele ya watu wa Mungu, huo unatumika. Wewe unachukua hiyo ni kitu ndogo, huichukulii na seriousness, unaichukulia na mizaa na michezo. Hutumiki vile Mungu anakutarajia utumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu amekutenga, amekuteua. Wewe unaichukulia ni kitu ya kudharau, kitu ndogo. Ndio maana huna passion, huna zeal, unafanya tu kimzaha mzaha. Haleluya. Hiyo nafasi ulio leo, Mungu anauangalia uaminifu wako. He's testing your faithfulness. He that is faithful in the least will be faithful in much. He that will be faithful in what is another man's, God will entrust him with his own. Hapo ndio unaandaliwa kuja kuwa na huduma yako kubwa. Hapo ndio unaandaliwa kuja kuwa mhubiri mkubwa. Hapo ndio unaandaliwa kwa nafasi bora zaidi. Pastor Newman huyu nilipoanza kumjua hapo pastor, alikuwa anasimamia kwaya na kina Antoinette. Mbona mimi nakumbuka? Si ni kweli? Lakini kama pale hangekuwa mwaminifu pale, hangekuwa Mungu amemuinua kufika kiwango ile hapo saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ulipo, hiyo kazi umepewa hiyo, hiyo nafasi uko nayo hiyo, Mungu hapo ndio anadili na moyo wako, anakufunza kanuni za utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafunzwa kuwa mtu wa integrity, kuwa mtu hardworking, kuwa mtumishi bora. Mungu akuamini, akupromote kwa mambo mengi zaidi, mambo makubwa zaidi. Kwa maisha yako uanze kuona baraka in your finances, in your family, in your life. Uanze kuona Bwana anakuinua kwa maana wewe ni mtu mwaminifu. Lakini ikiwa hutakuwa mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine, ati kwa maana wewe sasa sio bishop, kwa maana wewe sasa sio pastor, unafanya vitu ovyo ovyo, Mungu hata kuamini na yako. Hapo ulipo Mungu ana test uaminifu wako. Mtu aseme amen. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
It has been said, everything rises and falls on leadership. That is John C. Maxwell. Everything rises and falls on leadership. Mambo yakiwa mazuri ni leadership. Mambo yakiwa mabaya ni leadership. Kukiwa na mizigo inafaa kupaswa ibebwe ni leadership. Glory to God. Ni leadership. Things rise and fall on leadership. Barabara zikiwa mbaya tunasema rais, rais, au rais afanye kazi. Tunaongea. Na ni ukweli, maana minister wa roads ni yeye ameappoint. Yeye ndio ameappoint. Mkubwa wa traffic ni yeye ameappoint. Kwa hivyo ni yeye tu atalaumiwa. Kwa hivyo wakati ule kazi haifanyiki vizuri, pahali pa kwanza kuangalia ni leadership. Glory to God.
Amen.
Nilikuwa namsikiza Askofu Gwajima siku nyingine akisema, anasema mimi nikipewa taasisi, company ama organization ambayo inafilisika, inaenda vibaya, nikipewa kuisimamia, kitu ya kwanza nitafanya, naondoa viongozi wote, naweka viongozi wapya, alafu naangalia zile loopholes zenye zinafanya pesa inapotea, zinafanya watu wasiende, hizo loopholes nazifunga zote. Sema wow. Na hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli. Ukiona kanisa haikui, kanisa haiendi mbele, vitu zinaenda mbaya, shida ni leadership. Sikia vile umesema amen. Wewe kwani si leader? Si wewe ndio leader. Na leadership ni wewe. Leadership ni wewe. Kwa hivyo kitu inafaa ifanye askofu wa hiyo huduma, kitu anafaa afanye, anaenda kwa hiyo kanisa ni nini mbaya, anaanza kuondoa viongozi, unaita tu mabikoni wote, manani wote, unaambia kwanza, kuanzia leo asanteni kwa muda tumefanya kazi na nyinyi pamoja, lakini sasa kaeni kando. Tutafute Bwana. Kaa kando, weke kando wote. Siseme oh, sisi tumekuwa hapa 30 years tangu huduma ikiwa chini ya mti. Hao wote futa wote. Appoint wapya. Yes. Wote ondoa. Hao ndio shida. Hao ndio hawatoangi fungu la 10, hao ndio hawatoangi, hao ndio kita maombi hawaji, ni hao kazi yao ni porojo na siasa. Ondoa wote. Appoint wengine wapya. New blood. Yes. Everything rises and falls on leadership. Ukiona David Oyedepo vile alivyo, ni leadership. Ni leadership. Yes. Ni leadership. Ule mzee ni mzee anaweza piga kofi diko na anguke chini. Ako kamzee kafupi unaona hivyo, hana mchezo. Nyinyi mnaona tu hapo kuhubiri akifikija, anapiga watu sana huyo. Sisemi mpigwe, lakini nakuonyesha vile kuna watu wako serious na leadership. Hakubali watu wanyonge wanyonge wadhaifu dhaifu around yeye. People who are not delivering. Bwana Yesu asifiwe sana. What is your job description kama kiongozi? Do you know your job description? You're not just a title holder. What is your job description? Nini unachotarajiwa ufanye? Technician tunajua job description yake ni kufanya hizi maspika ziongee, kufanya repair, sio ni job description yake. Nikija hapa nikiongea sema microphone ziongee vizuri, najua kuna mtu amelalia kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Job description. Wewe, what is your job description? Kiongozi wa vijana, kazi yako ni gani? Kiongozi wa wazee, kazi yako ni gani? Unaifanya ya kuonekana, unaifanya ama ni title tu na siasa? Kazi ya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si upokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi ionekane, kazi ionekane. Nasema kazi ionekane. Watu wakiingia hii compound juu hapa kuna viongozi wenye akili timamu hapa. Hapa kuna viongozi wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini siku nyingine tukija hata kwa kumenyesha namna gani, pale kwa entrance ya ofisi ya mama hakutakuwa kumejaa maji. Watu wenye akili watafanya mambo.
Amen.
Hakuna watu wenye akili hapa. Nasema watu wenye akili watafanya mambo hapo. Yaani mpaka mama atoke ateleze, aanguke chini, avunjike kiuno ndo mjue hapa tunafaa tutengeneze. Hamna akili. Nakwambia kweli bwasi, hata kama mtaki kusema amen. Watu wenye kwako kwa kuingia kwa nyumba yako hapakai namna hiyo. Juu uko na nini? Akili. Hebu imagine kanisa yenye iko na viongozi 10, 10 leaders. Na kila mmoja ako na 5 common senses. Times 10 hizo ni ngapi? 50. Na iwaambii imagine mbaya inazangusha watu hapo. 5 common senses times 10. Lakini haiwaambii hii ofisi ya mama hapa nje. Hapa mtu anaweza teleza akalie hii mawe, haiwaambii. Wote 5, wote 10 na 5 common senses. Hiyo ni kuonyesha kuna watu wamelalia kazi. Oi, haleluya. Yaani wewe hata ukikuwa governor utakuwa tu kama vile hawa tunaona wenye wanatufanyia hapa Kenya hivi mbaya mbaya. Na unajua hawa jamaa walikuwa church. So walikuwa church hao magavana hata nini walikuwa wanaenda ni watu kwanza alikuwa akipiga base kwa House of Grace.
Sasa leo tunatumia kaya ya. Salimia jirani ramba kaya. Salimia in tongues rakopos. Share paka paka. Salimia jirani.
Iko na busande
Yes. Yeah. Ukikuwa MCA wewe utafanya kazi. Ukikuwa director mahali utafanya kazi. Kazi ya kuonekana. Nasema kazi ya kuonekana. Kazi ya kuonekana. My God. Glory to God.
Amen.
Sikiliza. God called you either in person or through your pastor. Unajua Mungu aliita Pastor Meresa, Bishop Meresa. Alafu Bishop Meresa akakuita wewe. Na wewe bado ni Mungu amekuita. Akasema nataka wewe uwe unanisaidia, unasimamia mama. Wewe ni kiongozi wa ushers. Mungu alimuita, Mungu akamkuita wewe kupitia yeye. Si hivyo ndo Mungu aliambia Musa, Musa, ingia kwa kambi ya Israeli, chagua watu, wewe jichagulie. Chagua. Musa chagua. Mungu hataenda amchagulie Musa. Maana Mungu akichagulia Musa, hao watu wakisumbua Musa, Musa atashindwa kuwang'oa. So Mungu anakwambia Bishop Shadrach, chagua watu, chagua deacons wako, chagua viongozi wako. Ndio akikusumbua unamfanya. Mimi nakwambia ukweli. Hivyo ndio inakuwa. Mungu anaambia Musa, chagua watu wazee 70 watakao kusaidia kubeba mzigo wa huduma. Locate that verse huko mwenyeji. Numbers 17 anga. Watakao kusaidia kubeba mzigo. Yes. Alafu Musa akawachagua. Na hiyo inaitwa tu ni Mungu amekuita kupitia Musa. So either uliitwa na Mungu kupitia maono na thunder na lightning, ama uliitwa kupitia human agent. Mtu wa Mungu akwambia nataka uwe deacon, uwe kiongozi wa waimbaji, akakupatia hiyo. Hiyo yote bado ni Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we together, church? Hello. Kwa hivyo Mungu amekuentrust na responsibility ya nyumba yake na kazi ya ufalme. God has entrusted you. God has entrusted you with a responsibility to serve in his house and to serve in his kingdom. It is God that has entrusted you. Iwe uliitwa kwa maono na thunder ama uliitwa kupitia human agent, bado ni Mungu amekuita. Glory to God.
Amen.
Yes, ndio ile pale Numbers chapter 11 verse 16. So the Lord said to Moses, gather to me 70 men of the elders of Israel, whom you know to be elders of the people and officers over them. Bring them to the tabernacle of meeting, that they may stand there with you. Waje hapo. Amen.
Amen.
Kuna ile verse inasema that they may bear the burden of the people with you. Angalia hapo, either ni mbele ama ni nyuma. Glory to God.
Amen.
I want you to get this point. Mungu amekuaminia hii kazi. God has entrusted you with this work. God has entrusted you with this work. Hallelujah. Nasema hallelujah. Kwa kuniamini kufanya kazi yako. God has entrusted you. And let me tell you, He has entrusted you in advance. In advance. Yes, ndio ile pale verse 17. Anasema, then I will come down and speak with you there, and I will take away some of the spirit who is upon you and will put him upon them, and they shall bear the burden of the people with you, so that you will not have to bear it all alone. Uongozi ni kubeba mzigo wa huduma. Ni kubeba mzigo wa huduma. Uongozi ni kubeba mzigo wa huduma. Leadership is bearing, is carrying the burden of the ministry together with the visionary, together with your senior leader. Leadership is bearing the burden of the ministry together with your senior leader.
If you're not helping to carry the burden, you are a burden. If you're not helping to carry the burden of this work, you are a burden. Unajua kuna viongozi wengine wamefanyika kuwa mzigo. Umekuwa mzigo. Ulipoanza, ulianza vizuri. Ulionekana kama mtu anaweza tumainika, anaweza tegemeeka. Ulionekana kama unaweza kuwa msaada, lakini sasa uliingiwa na roho fulani, siku hizi wewe ni mzigo. You are no longer a blessing. Wewe ndio huwa unaenda kinyume kwenda kusabotage mambo yale tumesema tufanye. Kiongozi wako akisema nataka tufanye hivi na hivi, wewe ndio unaenda unaita vikao na kutuma ma message za WhatsApp kuambia mnaona kama hiyo ni wakati mzuri kweli. Mimi ninaona hiyo kitu siangetuletea kwanza tuamue. Siange wewe sasa umekuwa mwiba, umekuwa mzigo, hufai. Na wengine umekuwa pale muda mrefu, umekuwa na connections, uko na mizizi na members. Maana wewe ndio unakaa na members sana, unajua kuwatembelea kwa nyumba zao, ukweli uko karibu na washirika. Na sasa hao washirika unawatia sumu. Sasa mpaka pastor anashangaa, huyu nikimuondoa si watu wataenda na yeye. Muondoe, wacha watu waende na yeye. Na ukiona ni wale aina watu ambao ukiwaondoa wataweza ng'oa watu, usimfuate physically, muondoe kiroho. Muondoe kiroho. Piga chapa fasting ya one day dry fast. Muombe kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi na maandiko hapo. Bwana, mimi ndio umeniweka kuwa shepherd. Umenipatia kuwa overseer wa nafsi za hawa watu. Jehova, huyu mtu amekuwa mwiba kwangu. Mungu niondolee. Mungu, vile Mungu atakuondoa ni yeye anajua. Lakini utaondolewa. Wewe hujaisikia basi inabeba watu 70 inapata accident anakufa mtu mmoja. Yes, ni maombi hatari. Mtu anapigwa radi mchana na hakuna mvua. Ni maombi hatari. Oh yes. Unajua kuna viongozi ukishawachagua wakishaingiana na watu, wakijenga rapport na watu, wako kwa grassroots wanaingiliana na watu vizuri, anaanza kuona kama anatoshana na wewe. Anza kuona tulikuwa kwa huduma tangu 1925 tulikuanga, sasa anajiona sasa yeye ndio bishop hapo. Sasa ukiongea kitu kabla uambie watu lazima umuombe ruhusa upitie yeye opinion yake. Kama sio hivyo ana sabotage. Ile kitu hataki hafuati. Huyu ni wa kumwombea maombi hatari. Bwana ondoa huyu, niondolee. Mungu ndo anajua. Unasikia mtu amepigwa transfer amepelekwa Kisimayu, ni maombi hatari. Na wengine wenu nisikilize, mtaanza kuombewa maombi hatari, sababu nyinyi ni kichwa ngumu, umekuwa jeuri, umekuwa huna adabu. Kazi yako hatuoni. Kazi yako ni kuchimba pasta, kwenda kinyume na mtumishi wa Mungu mpaka ajisikie kama Mungu alimuita kupitia wewe. Na ulikuwa hata hujui kushika microphone, ulikuwa unashika microphone hivi. Wewe unaweka huku ndani ya mdomo hivi, ukafundishwa, ukatrainiwa mpaka unapewa ibada uongoze, unapewa. Lakini sasa siku hizi usikii tena, mpaka bishop anakuogopa. Wewe ni wa kuombewa maombi hatari, ushikwe na majipu sehemu ya siri, uvimbiwe, unuke, yani uchapo kichapo.
Sasa usingizi akilala.
Sikulikuwa usome. Musa akasema mimi kama hawa watu watakufa kifo ya kawaida, Mungu hakuniita. Kama hii ardhi haitafunguka iwameze, Mungu hakuniita, na ikafanyika. Hii ndio mnachukulia huduma kimchezo mchezo. My God. Pigiwa ombi mpaka unashangaa. Unazika mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anakuwa kiwete. Wewe mwenyewe unaingia wazimu. Ndio unashika Sababu Mungu akiniita ulikuwa hapo, si ndio? Si ndio? Mungu akiniita ulikuwa hapo. Unajua we are the givers, sisi ndio tumebeba hii huduma, tumeshikilia. Kuja ubebe hii speaker mpaka tumalize hii ibada kwa mgongo, ndio tujue ndio umebeba hii huduma. Ekelea mgongo, ekelea hii speaker hapo, uibebe mpaka hii service iishe, ndio tujue ndio unabeba hii huduma. Sababu uko na vinoti noti tu. Oh, unajua we are the givers, we are the financiers, we are the main supporters. Ungekuja utuulize kwanza. Oh, umepatia mke wako mimba ya saba, ulituuliza? Oh my God. Ui. Hebu soma 1 Timothy chapter 1 verse 12. 1 Timothy chapter 1 verse 12. Ai my God. Ni kama saa yangu iko karibu kuisha. 1 Timothy. Unaona ukiandika tu hiyo first TM pige enter ama space na letter nini mbio mbio hapo. I thank. Let us read. 1 2 go. Sauti 1 2 go.
I thank Christ Jesus our Lord, who has granted me needed strength and made me able for this, because he considered me faithful.
Yes. Yes. He did what?
Considered me faithful.
He did what?
Considered me faithful.
He considered me faithful and trustworthy, putting me into service for